Na jukumu lingine ambalo lilikuwa mahususi specific. Ulikuwa unatuandalia nchi yetu kutambulika nje ili kufufua upya biashara ya utalii. Ulikuwa superstar katika filamu yetu ya kutangaza utalii. Kwa tunakukaribisha uje tena Simanjiro ukiwa superstar wetu sisi wana Simanjiro sasa. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mwisho, maana nilisema mwisho, sasa nasema tena mwisho kabisa. Mheshimiwa Rais, wana Manyara wamekuandalia zawadi mbalimbali za kimila na kitamaduni ikiwa ni ishara ya upendo wao kwako. Zawadi hizo chache ni kama ifuatavyo. Wenzetu wa wilaya Babati ambao wapo hapo wakiongozwa na Mheshimiwa DC, hawa Mheshimiwa Rais wamekupatia zawadi ya gunia 2 za mchele wa magugu na ng'ombe wawili. Babati oye! Mheshimiwa DC, hizo gunia zipo na ng'ombe wapo. Ng'ombe wanaofanana na mbuzi mkubwa au ng'ombe wanaofanana na ng'ombe mkubwa? Maana kuna ng'ombe wengine. Mheshimiwa Rais, muda sio rafiki. Wenzetu wa wilaya Hanang wamepotea ng'ombe 6 na magunia 5 ya ngano. Hanang oye! Mheshimiwa Rais, wenzetu wa wilaya ya Kiteto wamekupatia ng'ombe mmoja na vazi la kimila. Kiteto oye! Mheshimiwa Rais, wenzetu wa Mbulu nao pia kwa upendo mkubwa Mheshimiwa wamekupatia ng'ombe mmoja, vazi la kimila pea 5 na vitunguu swaumu gunia moja, na vitunguu swaumu vilivyotengenezwa kwa thamani, vilivyopandishwa thamani pia vipo ndani yake. Mbulu oye! Mheshimiwa Rais, 5, wilaya Simanjiro imekuzawadia ng'ombe mmoja na vazi la kimila. Simanjiro oye! Mheshimiwa Rais, namba 6, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, CCM oye! Mheshimiwa, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara wamekuzawadia kilo 100 za mchele, pea 2 za vitenge na saa moja nzuri kweli. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, wazee wa Babati mjini, wazee wa Babati mjini oye! Wazee wa Babati mjini oye! Niliwaona japo kwa uchache mlisimama pale, simameni tena tafadhali. Palipo na wazee hapaharibiki jambo, hao wapo. Mheshimiwa Rais, wazee hao wamekuzawadia ndama, sasa sijui ni wa kike au wa kiume, mchele na mavazi ya kimila, upendo wao kwako. Asanteni wazee, Mungu awabariki sana. Manyara hoye! Mama Samia hoye! Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sasa hivi kwa kweli Mheshimiwa, wananchi hawa hamu yao ni kukusikiliza wewe. Niwarudishie wenzetu wa itifaki. Kama itifaki haijanielekeza nikukaribishe moja kwa moja. Itifaki mlipangaje? Narudisha kule au namkaribisha? Leo mama nina upako. Nimemaliza? Haya. Nashukuru Mheshimiwa, nimefikia hapa, niwakaribishe wenzangu kwa sababu wananchi wa Manyara wanayo hamu kubwa hivi punde kukusikiliza wewe kuliko mtu mwingine yeyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha. Manyara oye! Oye, oye, oye,